Bana Shetani kwema?
Mambo poa kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Heri.
Leo ni siku nzuri kwa wanayanga, siku mbaya kwa wanasimba. Mbele ya injinia, mbele ya rais wetu sisi. Simba hawezi kunifunga jukwaani, hawezi hata siku hii, hata siku moja. Simba leo anafungwa. Vyovyote vile lazima afungwe. Mimi naogopa EF tu. Yanga kidogo EF tunamuogopa, sio Simba. Simba mtoto mdogo kwetu. Simba mpaka hajachukua ubingwa labda Maizuma afikishe miaka 70.
Labda nani?
Mpaka hajachukua ubingwa Simba, labda Maizuma afikishe miaka 70. Hata hawezi hata siku hii, hata siku moja. Kuna watu ndo sisi. Tuko vizuri. Da Yanga Afrika. Timu ya kutufunga labda Real Madrid kwa mbinde, Arsenal kwa mbinde. Vitimu vyote vya Tanzania vinaoishi robo robo robo. Havitufungi.
Hawafungi. Sawa.
No.
Shetani, nipe tafsiri ya hivi vitu hapa. Hii ni miwa.
Huu ni mua.
Mimi naona hii ni miwa.
Huu ni mua.
Hapa kifuani kuna vitunguu.
Kuna vitunguu.
Hizi ni bamia.
Hizi ni bamia. Na imaanisha kwamba huu mua nimetengeneza kama bunduki.
Tafsiri ya hivi vitu ni nini?
Kwamba ni maana nikifanya hivi naangalia Moses Phiri na mpiga risasi. Hizi ndio bunduki na imaanisha kwamba Baba Rabiati, Baba Rabiati. Hivi vitunguu ndio vile vibomu vidogo vya kuuma na rusha. Maana yake mimi ndugu yangu mwandishi wa habari, naongeeni ukweli. Natoa ahadi. Simba leo akinifunga ninavyojiamini na kikosi changu, wallahi wa billahi, naomba washabiki wa Simba wataponikota wanikate kidole cha shahada, na naomba serikali isiingilie na Mwenyezi Mungu asiwape dhambi.
Kidole cha shahada kionyeshe.
Hichi hapa. Simba akinifunga au tukisuru, naomba washabiki wa Simba mtaponiona Tanzania, wiki kidole wakikate, serikali isiingilie na Mwenyezi Mungu asiwape dhambi.
Oh.
Nina uhakika Simba anafungwa.
Ngapi?
Chuma nili.
Moja.
Alafu Diarra mwenyewe akipiga mpira unaweza ukaenda mpaka kwenye goli. Aziz Ki akipata faulu na uhakika atakosa kosa pale.
Sawa.
Ndio.
Mimi nataka unipangie kikosi. Kikosi ambacho kianza kwako itakuwa burudani sana. Tuanzie golini.
Ili Diarra ili. Kipa anadaka mishale mpaka mawe. Alafu kuna nondo nyuma mwa mnyeto. Ile nondo inadaka mpaka radi. Kati kuna Aucho pale. Kuna Aucho pale. Kuna mtu anaitwa Yao Yao. Kuna lijamaa linaitwa Aziz Ki. Limguu limoja la Aziz Ki la kushoto ni sawa sawa na kikosi lote la Simba Millard Ayo. Ndugu Millard Ayo nakwambia limguu likigimbi lile likionyeshwa kwenye TV washabiki wa Simba wanakamata vichwa. Haya faulu hiyo ya Mungu wangu tayari. Huo ni huyo ni Aziz Ki. Sio kama ni hapo. Mimi sitaki kuongea mengi. Kikosi sitaki kukimaliza, nitachelewa. Nina kikosi kikubwa. Real Madrid mwenyewe kakichungulia na kiogopa. Arsenal alikuwa anaangalia Yanga anaiogopa. Timu zote duniani zinaiogopa da Yanga Afrika.
Ya kwanza umetaja timu gani hapo? Ya kwanza timu gani umetaja?
Hii.
Real Madrid au nini?
Real Madrid.
Real Madrid.
Real Madrid.
Real?
Bana Real Madrid.
Nakuchanganya.
Real Madrid bana. Tuko vizuri bana. Mimi nataka nikishukuru. Nataka niongee ukweli kuhusu Kibu Denis. Huu ni ukweli.
Na leo ndo mgeni rasmi wa mchezo.
Nataka niongee ukweli. Tarehe 16 Kibu Denis alisababisha nimeze Panado, niumwe na napoteza pesa. Kibu Denis akipiga chenga kabisa, akaona goli ile hapa anataka kufunga Yanga, na mshauri bora apige pembeni. Au akipata penalty Kibu Denis bora apige pembeni. Kibu Denis ukija ukatufunga Yanga, tutachokufanya sitaki kutaja.
Maje Kibu? Sasa kazi yake.
Sio kazi yake, asije akaifunga Yanga tena. Kibu Denis anajitafutia matatizo.
Mpendi.
Yanga kuna watu, kuna wazee, kuna viongozi tunaumia. Simba anapofungwa, wana Yanga sisi ndo tunanenepa, tuna relax. Burudani, yani starehe iliyobaki. Wana Yanga sio kura, sio kupata pesa, ni Simba kufungwa. Yanga akifungwa tunakonda, tunakonda. Tunataka kuona Simba anagaragazwa kabisa, naisha kabisa, inashuka daraja. Wana Yanga ndo tunapiga vitu.
Furaha yenu.
Ndo furaha yetu. Starehe ya kwanza duniani kwa wana Yanga sio kumiliki pesa, sio kufanya nini, ni kuona Simba analaumiwa, anafungwa, viongozi wanaumwaumwa, makocha wanaumwaumwa, ndo starehe yetu wana Yanga.
Bana mtani umemuona huyo?
Ndio namuona.
Umeona mtani huyo?
Huo ni utani wa mpira.
Sasa ngoja. Taratibu. Bana sogea mtani, sogea. Wewe Simba.
Simba mnyama.
Sasa hatukuoni vizuri.
Unataka kuniona? Ona jicho moja. Ona jicho moja. Umeliona eh? Hilo hilo linakutosha.
Linakutosha hilo.
Mtani hapa amesema anakufunga moja.
Ananifunga moja. Mwambie hivi. 5 siku kama ya leo vile vile haina kupingwa.
Haina kupingwa.
Haya.
Umemsikia?
No, hayo ni maneno yake anaongea, anajijua na wazee. Ana chama, anamng'ang'ania yule yule. Ana sui nani vizee vizee vizee. Lakini kikosi cha Yanga wanaanzia miaka 20 mpaka 18, 10, lakini kikosi cha Simba wana 40. Sasa chama anamng'ang'ania atafia uwanjani. Chama atakuja kufa.
Wamwache.
Wamwache kashazeeka. Tukija kumwangalia nani huyu Enonga huyu, na yeye kashazeeka. Hiki kikosi kinabahatisha bahatisha tu mwanangu. Kinabahatisha bahatisha.
Sawa.
Hamna chochote Simba.
Sasa anakutisha na silaha yake afu na una bunduki.
Kwisha. Huu ni utani wa mpira.
Wewe bunduki si unayo?
Sasa na mimi ni muda wa kuwapiga pale Kariakoo washabiki watu wa Simba. Mungu ya, kama Arnold ya, wanakufa, piga watu washabiki wa Simba.
Sawa, tumefika. Tumefika.
Ya.
Kila la heri.
Na mimi nakutakia kila la heri. TV gani?
Wewe soma.
Millard Ayo. Watanzania wote mnaoniona kwenye vyombo vya habari, Millard Ayo ni TV nzuri, imekuza mipira, ina kibali cha Mungu. Ukifuatilia Millard Ayo utaenjoy, iko vizuri. Mungu ibariki Millard Ayo, inatuinua kwenye michezo. Asante sana.